Jambo la kwanza analohitaji mwanaume ili akuoe ni yule mwanaume mwenye uhitaji wa mke. Mwanaume muoaji ni yule mwenye nia ya kuhitaji mke ama ya kuhitaji ndoa tangia mwanzo, kabla hajapata mwanamke. Tunasema dhamira ama nia inatangulia kabla ya mwanamke. Ndio maana nataka nikwambie leo, wapo wanaume wenye nia ya kuoa ila bado wapo single. Kwa mwanaume kuwa katika mahusiano na mwanamke haimaanishi anataka kuoa. Na hii imekaa sana kwenye mentality za wanawake. Unadhani ukihusiana na mwanaume ndio ndoa inatakiwa ifuate? No, sio kila mwanaume anaingia katika mahusiano anataka ndoa. Wapo wanaume nakwambia washajiapiza hawataoa, lakini wapo katika mahusiano. Na wapo wanaume wenye nia ya kuoa ila bado wapo single. Kwa kitu kinachotakiwa kwa mwanaume ili akuoe ni nia. Ni yule mwanaume mwenye kutafuta mke, mwenye kutaka mke before hajampata mwanamke. Na hawa sio wale wanaume wa kwamba mpaka kae na wewe miaka 10, miaka 20 ndio akuoe. Hapana. Wewe utakuwa shuhuda wangu. Wapo wanaume amekujua ama mmejua na ndani ya wiki tu kakuoa, mwezi tu kakuoa. Mwingine hata mjajuana, umekuta tu barua pale nyumbani, bwana kuna mtu anataka kukuoa. Mwingine akakufuata tu, bwana nimekupenda na kuona kila siku kwenye chakula hapa, mimi ni mtu fulani fulani, naomba nikajitambulisha kwenu. Yaani ni watu ambao hawataki hata kukuonja. Kuna ile mijanaume mingine nataka kwanza ione iliyomo yamo. Marehemu alishaimba, wanataka kupima oili kwanza, mashine ipo ndio akuoe. Sasa mwanaume mwenye nia ya kukuoa hatahitaji muda mwingi kukuchunguza, kukufuatilia ndio akuoe, hapana. Mwanaume anahitaji kukuoa hatahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano kwa muda mrefu, hapana. Mwanaume anahitaji kukuoa ni yule ambaye atakuwa na nia ya kuoa kabla hajakupata wewe ama kabla hajapata mwanamke. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza la mwanaume muoaji, ni lazima awe na uhitaji wa kuoa. Kwa leo unaweza ukaingia na mwanaume katika mahusiano ambaye ana nia ya kuoa. Huyo mwanaume anaweza akakuoa 100%, trust me. Ila unaweza ukaingia katika mahusiano na mwanaume ambaye hana nia wala hana lengo la kukuoa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unajitahidi sana mwanaume akuoe, unaona kila kitu ushafanya ila mwanaume akuoe. Usijilaumu, usijiumize kichwa, ukadhani kwamba wewe hujakamilika ama hajakupenda. Hapana, huyo mwanaume hana lengo la kuoa. Na kama angekuwa na lengo la kuoa, ina maana pia angekuacha wewe, angeenda kutafuta mtu wa kufanyaje, wa kumuoa. Ila yuko na wewe miaka 3, miaka 5 bado hajakuoa, huyo sio muoaji. Na wanakuwa na sababu nyingi sana. Sometimes oh, maisha hajakaa vizuri. Maisha hajakaa vizuri, mbona tupo wote hapa? Tunakula nini? Tunalala wapi? Tena unakutana na wanaume wengine wanaishi kabisa na mwanamke ndani, lakini hawamuoi. Anakwambia subiri, maisha hajakaa vizuri. Hajakaa vizuri vipi wakati tunaishi wote humu ndani? Kwani ukinioa ndo nitakuwa nakula magari? Si nitakula ugali huu tunaokula kila siku. Tutakuwa tunaishi maisha haya tunaishi kila siku. Lakini visingizio.